Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuwafundisha namna ya kucreate blog na namna ya kuweka template katika blog. Moja kwa moja tuende tukaanza demonstration yetu. Namna ya kufanya, kwanza unatakiwa uende kwenye website inaitwa blogger.com. Utaandika blogger.com au unaweza ukaigoogle tu ukaandika Blogger, then itakuleta moja kwa moja katika website yao ambapo utaanza kutengeneza. Utaklik hapa kwenye Blogger. Kisha kama umeshatengeneza Gmail itakuambia uingize password yako. Kama hujatengeneza Gmail inakubidi utengeneze account kwenye Google ambayo ndo Gmail. Mi kwa sababu tayari ninayo account nita login. Kuweka blog mpya uta select new blog, then utachagua jina la blog, kisha utachagua URL. URL ndo ile address inayokuwepo pale kama hii hapa, kama hivi www.blogger.com, lakini ya kwako itakuwa www.blogger.blogspot.com. Hapa tutachagua, tutaandika mafunzo. Itaangalia kama blog hii inamaanisha hii tayari ina mtu, itaandika 255. Blog hii ipo. Utakapoona tiki ya blue inamaanisha hii address ipo, then utasema create blog. Baada ya hapo, baada ya kutengeneza blog yako utaletwa hapa straight, ambapo hapa ndo utakuwa na uwezo wa kucontrol blog yako, kupost, kufanya kitu chochote kwenye blog yako. Lakini tunataka tuweke template kwenye blog yetu ili iweze kuonekana vizuri. Kama unavyoona hapa ni mafunzo 255.blogspot.com. Hii ndo blog yangu, URL ya blog yangu. Kama unavyoona, huu ni muonekano ambao ni mwingi sana katika blog nyingi, hasa za hapa Tanzania. Blog nyingi sana watu wanatengeneza tu hivi wanaachana nazo, lakini muonekano huu haupendezi. Blog haionekani professional, huwezi kuposti vitu vikakaa katika mpangilio mzuri. Hii ni kwa ajili ya watu wanaoanza, lakini kama unataka blog yako ionekane professional zaidi, ni lazima uweke template. Jinsi ya kupata template, kuna website nyingi sana ambazo zinatoa template hizi za bure, au unaweza kudownload pia kupitia hawa Google ukapata template nzuri na ukaiweka. Kwa mimi tayari ninazo template hizi zote ni template. Nitajaribu kuupload baadhi ya template katika website ya Tanzania Tech na mtakuwa mna uwezo wa kuzidownload pale mtakapokuwa mnahitaji. Kwa mfano mimi naweza nikachukua labda hii brand mag. Utakapofungua lile folder la template kuta XML, hii ndio template yako. Unachokifanya una double click ili kuifungua, then unabonyeza Control A, then unasema copy. Baada ya hapo unarudi katika blog yako uliotengeneza, una click kwenye template. Baada ya hapo utabonyeza hapa kwenye edit HTML, kisha HTML zitafunguka. Hii ndio template ya blog yako kwa sasa, ambayo ndo hii hapa. Lakini kwa sasa tunataka kubadilisha blog, kubadilisha template. Utaselect popote katikati ya ile box, utasema tena Control A, alafu utasema paste. Baada ya hapo utaona hii imebadilika. Utasave, utabonyeza save, save template.
Baada ya hapo blog yako itakuwa tayari imeshajisave, utasema view blog. Kwa sasa kama unavyoona template ya blog yangu ndo hivi ilivyokuwa kisasa kabisa, iko responsive. Ukitaka kuona menu unakuja una click hapa, kuna home, about, service, portfolio, pricing, blog na vitu kama hivyo. So blog at least sasa hivi inaonekana professional. Kama unataka kuona ikiwa responsive, hivi ndio inavyokuwa ikionekana katika simu yako. So ni vizuri kutengeneza blog ikiwa professional zaidi. Hii inaweza kuwafanya watumiaji wako kuona kama wanatumia website au blog ya mtu ambaye yuko serious kidogo, au biashara yako iko serious kidogo. Okay, mpaka siku nyingine kwenda kuonyesha demonstration nyingine, usisite kusubscribe. Pia tembelea website ya tanzaniatech.com uweze kujifunza tutorial mbalimbali. Asante.